Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin amepeleka mswada katika bunge la Duma huko nchini Urusi, mswada ambao wakati huu ni katika kuilinda Belarus, na moja kati ya maeneo ambapo mswada huo ambao utakuwa ni sheria ya Urusi ni kwamba pale ambapo taifa lolote ulimwenguni litaleta vita dhidi ya Belarus ambaye ni mshirika mkuu wa Urusi, basi lifahamu kabisa kwamba Urusi kwanza itaingilia kati vita hivyo, lakini si kuingilia kati tu, lakini itatumia silaha nzito zikiwemo zile za kinyuklia. Rais Vladimir Putin siku ya Jumatano aliwasilisha mkataba wa usalama na Belarus kwa bunge la Urusi ili kupitishwa. Makubaliano hayo yaliyotiwa saini mnamo Desemba mwaka 2024 yanalazimisha nchi zote mbili kutetea uhuru na uadilifu wa eneo la kila mmoja kwa kutumia rasilimali zote za kijeshi zinazopatikana, na inajumuisha vifungu vya uwezekano wa matumizi ya silaha za nyuklia za Urusi kuilinda Belarus ikiwa kuna uchokozi unaotoka nje. Mkataba huo utahakikisha usalama wa Urusi na Belarus, ukiimarisha ushirikiano wa kijeshi kati ya mataifa hayo mawili, Putin alisema. Alisema kwamba utoaji muhimu wa mkataba unahusisha kutumwa kwa silaha za kinyuklia za mbinu za Kirusi huko Belarus, ambapo Urusi tayari imeweka makombora yake ya balistiki kama sehemu ya ushirikiano wa muungano wa nchi zote mbili, ambapo matumizi ambayo Belarus itaweza kuomba ikiwa ni matumizi yao yataweza kuwa sehemu muhimu kwa ajili ya kulinda nchi yao. Nchi hizo mbili zinachukua silaha za nyuklia za Urusi kama kizuizi cha kuzuia mashambulio ya kawaida na nyuklia, wakati utumiaji wao unachukuliwa kuwa chaguo la mwisho kulingana na makubaliano kati ya Rais wa Urusi Vladimir Putin na mwenzake wa Belarus Alexander Lukashenko, ambaye amechaguliwa kwa mara nyingine tena kuliongoza taifa hilo la Belarus. Muda mfupi baada ya mkataba huo kutiwa saini, Rais wa Belarus Alexander Lukashenko aliomba pia apewe makombora ya masafa ya kati ya Oreshnik ya Urusi kwenye eneo la Belarus. Mifumo hiyo mipya ya hypersonic inaweza kuwekwa Belarus wakati wowote, hasa mwishoni mwa mwaka huu wa 2025, na hii ni kulingana na taarifa ambayo alitoa Vladimir Putin, rais wa Urusi. Makombora hayo yalifyatuliwa mwishoni mwa mwaka uliopita na kujaribiwa kwa vita nchini Ukraine na kushambulia kituo cha viwanda cha kijeshi cha Yuzhmash katika mji wa Dnipro mwezi Novemba. Mwezi uliopita Lukashenko alipendekeza kutumwa kwa makombora mapya kunaweza kutokea hata mapema bila kutaja ratiba. Alisema, tutakuwa na Oreshnik halisi siku yoyote sasa. Tumekubaliana na Rais Vladimir Putin kwamba mfumo ujao utawasilishwa Belarus mapema zaidi kuliko Urusi, Lukashenko alisema. Mkataba huo sasa unasubiri kuidhinishwa na bunge la Duma, huku Spika Vyacheslav Volodin akiahidi kufanya mapitio ya mkataba huo kuwa kipaumbele. Alisema Bwana Vyacheslav Volodin kwamba masuala ya usalama ni muhimu kwetu. Masharti ya mkataba huo yatahakikisha ulinzi wa ziada wa mamlaka ya nchi zote mbili na uadilifu wa eneo letu. Hii ni muhimu hasa kutokana na uchochezi wa mara kwa mara kutoka kwa nchi za EU ikiwa ni pamoja na zile zinazopakana na Belarus, Volodin alisema. Basi mtazamaji, bila shaka nawe pia una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii, utakuwa ukipata habari zetu hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News. Jina langu ni Adam Hussein, endelea kutufuatilia, utakuwa ukifahamu mengi ambayo yanajiri ulimwenguni.